Usiku wa kuamkia leo tarehe 22 Septemba mwaka 2024 ulikuwa ni wakati mzuri wa star wa muziki wa Bongo Flava na CEO wa lebo ya WCB Wasafi Diamond Platnumz kulitambulisha vema sana muziki wa Bongo Flava nje ya mipaka ya nchi ya Tanzania. Diamond Platnumz alipata wakati mzuri sana wa kuperform kwa mara ya kwanza na muziki nguli kutokea nchini Marekani Jason Derulo, lakini pia akiwa na wanamuziki Khalil Harrison pamoja na Shley Nkosi kwenye tamasha la DStv Delicious Festival huko Afrika Kusini. Hii ni kwa mara ya kwanza Diamond Platnumz amepanda stage moja na Jason Derulo, lakini pia na wasanii ambao wameshirikiana nao kwenye ngoma yake ya Komasava ambayo ilitikisa sana nchi mbalimbali ulimwenguni. Ni moja kati ya ngoma za Diamond Platnumz ambazo zimemtambulisha vema sana katika nchi za nje, lakini pia kumfanya kuwa na nafasi kubwa ya kufahamika na watu wengi wa mataifa tofauti tofauti ulimwenguni kutokana na ngoma hii kufanya vizuri pande nyingi za dunia. Diamond Platnumz ameingia kwenye orodha ya wasanii ambao wanaopeleka vema sana mziki wa Afrika Mashariki kimataifa zaidi. Ilikuwa ni wakati mzuri sana na performance yao ilikuwa ni bora sana, huku Shley Nkosi akionyesha kipaji chake na uwezo wake wa kuwaburudisha mashabiki ambao walihudhuria kwenye tamasha hilo la DStv Delicious Festival huko Afrika Kusini ambako ni nchi yake Shley Nkosi. Lakini pia Diamond Platnumz amepata wakati mzuri wa kuonyesha kipaji chake mashabiki ambao wamehudhuria tamasha hilo la DStv Delicious Festival akiwa na Jason Derulo, moja kati ya wasanii nguli na maarufu duniani, Jason Derulo. Ilikuwa ni wakati mzuri wa muziki wa Tanzania kutambulika kimataifa zaidi, huku mashabiki wakionyesha kujawa na furaha na kuimba mstari baada ya mstari wa ngoma hii ya Komasava, moja kati ya ngoma ambazo zimebamba sana duniani. Katika orodha ya ngoma ambazo zimeachiwa mwaka 2024 kutoka Afrika ambazo zimefanya vizuri duniani ni pamoja na ngoma hii ya Komasava, ambayo pia Komasava Remix ya Diamond Platnumz akiwa na Jason Derulo, Khalil Harrison pamoja na Shley Nkosi ilitikisa dunia, huku Komasava yenyewe ambayo ilichukua vichwa vya habari duniani kwa kushika nafasi ya 39 kwenye Billboard US Afrobeat Songs. Moja kati ya ngoma ambayo imefanya vizuri sana. Ilikuwa ni wakati mzuri kwa Diamond Platnumz usiku wa kuamkia siku ya leo tarehe 22 Septemba mwaka 2024 huko Johannesburg, Afrika Kusini, ambako alitumbuiza kwa mara ya kwanza ngoma yake ya Komasava Remix akiwa na wasanii ambao wameshirikiana nao, huku kitu kikubwa kikiwa ni uwepo wa Jason Derulo ambaye alimpa nafasi Diamond Platnumz ya kuonyesha ni kwa namna gani ana uwezo wa kuwaburudisha mashabiki na kuwafanya wafurahie kile ambacho wanasikia kutoka kwa mwanamuziki huyo. Ngoma ya Komasava Remix imemtambulisha vyema sana Diamond Platnumz, lakini pia imewakilisha vyema sana muziki wa Bongo Flava kimataifa zaidi na kufanya nchi ya Tanzania kuwa na msanii ambaye unaweza ukajivunia kuwa naye. Una maoni gani kuhusiana na tamasha hili ambalo Diamond Platnumz alipata nafasi ya kuperform jukwaa moja na Jason Derulo, moja kati ya wasanii wakubwa na nguli kutokea huko Marekani? Drop comment yako hapo chini na usahau kusubscribe Masifa Entertainment, lakini pia usahau kushare na watu wengine ili waje pia washuhudie kile ambacho tunakuja kukusogezea kila siku. Entertainment Store, Masifa Entertainment. Muhimu subscribe ili usipitwe na jambo lolote. Mimi ni Abdul the Monster. Bye bye.